Anipeleke chooni, basi akakuja yule mtoto. Mimi nilipomuona nikamwambia Sheikh, wewe ushapata. Ile adabu ndio kitu kikubwa sana. Imam Ahmad, Imam Malik wadogo wakukuliwa na mama yake Imam Ahmad ampeleka msikitini kabla ya watu hawajaingia msikitini, ashampeleka msikitini. Ende kulikuwa na mwanachuoni kule afundishe adabu, adabu ya kuketi, adabu ya kufanya hivi kabla hawajasoma. Al-Qasim mwanachuoni mkubwa huyu wa Imam Malik, mwanafunzi wa Imam Malik, ama katika watu wa Malik madhhab Muslim, yeye asema nimeketi na Malik miaka 20, miaka 18 mimi nasoma adab, nataka nilikuwa natamani miaka yote mimi nisome adab. Ndio Hafidh akasema man jalasa ahla nur bil hurma wa tasrih al-adab shabi'a ma rawihi wa yu'ti min wa yu'ta min ilahi ma talab. Adabu ndio kitu kikubwa, na hii ndipo masahaba walipokuwa. Masahaba mbele ya Mtume walikuwa ndege wakitua kwenye mafuzi yao, kwenye mabega yao, ile adabu walikuwa nayo. Na masahaba walikuwa tabiina walikuwa hivyo hivyo. Imam Malik akasema saa nyingine tusoma na Bahunus, mara funga kila kitu, funga milango, funga mneno, akawataja zile masahaba walikuwa vipi wakati wa Mtume ilikuwa hivi. Anakumbuka yeye alikuwa mdogo, alipokuwa akisoma kwa Bwana Said bin Musayyab. Hii ndio raha, na ni muhimu watoto tuwape manhaji yetu, tuwafundishe wazee wetu walikuwa vipi. Lazima ziandikwe hizi tarikhi, lazima ziandikwe hizi tarikhi. Nyinyi wazee mjue Sheikh Muhammad Ayub, lazima mzikusanye watoto wajue, wasiojua kina Sheikh Muhammad Qur'an wajue, wasome, na kuwasoma watu hawa ndio kufaulu. Na mambo kama haya wenyewe wahudhuria na wao wafurahi, tusiwe na lolote kwamba wao wafurahi tu. Waroho inda Allah, roho zao ziko zazunguka hapa. Mwenyezi Mungu atatuongoza. Mwenyezi Mungu azifungue madaris zetu. Mwenyezi Mungu awape fahamu watoto, wasome zisomeke, wafuate zifuatike. Wazee, nyinyi ndio kiungo muhimu. Elimu ya dini imetoroka sana kwa sababu watu wamedharau dini. Hii ni mambo ya kitarikhi, tunataka tujue kwamba wasiokuwa Waislamu katika jambo kubwa kuidharau watu kuidharau dini. Mtoto kwenda madrasa atavalishwa nguo kitokoo chafuni, lakini akienda shule mtoto yule atapigwa nafasi haswa. Huna haja ya kumwambia hiyo madrasa ina maana. Vile unapo wewe huikirimu, yale ni mambo ya kupita bei ya shehe. Haya mambo ya maskuli na masomo haya masomo hawezi kukaa wewe. Soma ofisi, soma biology, zitakutatua ukimaliza basi hakuna kitu. Lakini soma Qur'ani, wal Qur'an hujjatun laka au alayk. Qur'ani ni hoja kwako wewe, utaulizwa kaburini. Wewe unataka mtoto akuzike kama kuzika muhogo. Ukitomsomesha atakushika kama kushika muhogo. Hutapata mtu wa kuombea Mungu. Kwa hivyo Ukimsikia Habib al-Habshi, mama yake alikuwa hafidh Qur'ani na akimsomesha. Basi na wanawake na wao wasimame dola, wao ndio wenyewe kujenga nyumba. Nyumba ya Mtume ilijengwa na Khadija, mwanzilishi wa nyumba ya Mtume ni Khadija. Na nyinyi ndio mtaka mtoe watoto, ni nyinyi kusimama. Mwenyezi Mungu atajalia maneno yetu haya yalete mabadiliko. Mwenyezi Mungu atubadilishe nyoyo zetu, atengeneze nyoyo zetu, atengeneze hali zetu, atengeneze maisha yetu, atengeneze hali ya Waislamu kila mahali. Mwenyezi Mungu atusikizanishe Waislamu, tuwe kitu kimoja, tujue lengo letu kwa Mwenyezi Mungu ni nini. Wa bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea ujumbe huu ambao amempa taufiki al-Habib na akaweza kutupa faida hizi alizotupa yeye na wale waliotangulia. Lakini pia tunamshukuru yeye, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Tunamshukuru yeye al-Habib, tunamshukuru pia Habib Arif, pia tunamshukuru kaka Sheikh Walidi na Said Ahmad.